Dada Eliza, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Mi nimetokea mkoa wa Mara, Tarime huko Sirari.
Wow. Mhm.
Naitwa Elizabeth Daudi Mang'ela.
Mm.
Ni mtoto wa pili katika familia ya watoto wanne na ni mama wa watoto wawili.
Mhm. Mama watoto wawili, jamani, watoto wako wapi sasa?
Watoto wapo kwa mama yangu.
Na wana umri gani?
Mmoja na miaka 7, mmoja na miaka 2.
Okay, miwili. Umewacha kwa mama, kwa bibi yao.
Nimewacha kwa mama yangu. Ndio.
Kulikoni, imekuwaje umewacha watoto umekuja Wadada Center?
Hawa watoto ni matokeo ya huko nyuma ambayo hayakuwa mazuri.
Mm. Mhm.
Ndo nikawa ninao, ndo hivyo ninao, sina jinsi.
Una jinsi kuwaendeleza wewe uwezi.
Kuendeleza mimi ndo
Yaani wewe sasa kwamba si una watoto, maanake kazi au biashara ya uzalishaji wa kiuchumi ili uweze kulea wewe wale watoto, yani usiwapeleke kwa bibi, uwalee, maanake hiyo ndo changamoto.
hiyo ni changamoto, siwezi.
Mm.
Kwa hiyo ilibidi wakae kwa bibi yao pale, mama yake nijitafute.
Ukajitafuta.
Sasa nikaa kwa kule nilipokuwa kule sikuwahi kukuona. Japo naingia sana mtandaoni sikuwahi kukuona.
Mhm.
Nilipokuja kwa kudaa kwa ndugu yangu ipo Gongo la Mboto.
Mhm.
Kuna dada alikuwepo pale.
Mhm.
Huyo dada akaa siku moja kana anakagua kwenye simu yake, anamuuliza wafanyeje? Namwangalia hapa kwa dada fulani anaitwa Joyce anasaidia sana wadada.
Mhm.
Nikamuuliza kweli? Akaniambia kweli.
Mhm.
Hebu nione. Nikaona, kweli mbona anasaidia?
Mhm. Kwa hiyo ukaonaje sasa?
Lakini nikaona ulikuwa unaongea kuhusu, ulikuwa unatoa kama elimu kwa wadada.
Okay, kama hivi hapa tunavyofanya hapa.
Kuhusu mambo ya kazi, kama yeye kuhusu mambo ya kazi kwamba kazi nini? Unajua sisi watu wengi tunadharau sana habari za kazi za ndani. Tunadharau sana.
Mm. Mhm.
Sasa nilivyokuwa nimeangalia kwa juujuu afu nikaacha.
Mhm.
Baadaye akaniambia hivi unajua dada Joyce naye katokea huko huko, nikamwambia jamani, kweli kweli.
Mm. Mm.
Sasa nikawaza hapa tayari na watoto.
Mhm.
Sasa nifanye nini ili hawa watoto hawa?
Mhm.
Huyo mkubwa tayari yupo shule, anatakiwa asome.
Mm. Mm.
Ndio nikabidi niweke bando kwenye simu yangu niingie. Kwani nikaangalia, nikaingia kwenye ukurasa wako Instagram nikaangalia wadada wengi pale, wengine wamecomment pale, kwa mbona kama kweli.
Mhm. Mhm.
Nikachukua pale namba zipo, nikiingia pale namba zipo.
Mhm. Mm.
Nikapiga simu, hao dada aliyepokea simu alinielekeza vizuri, nikafurahi nikasema kitu kumbe kipo na kitanisaidia.
Mhm. Mm. Mm.
Akanipa maelekezo nifanye nini, nikafuata maelekezo yote nikaja.
Mhm. Mm.
Na nilivyokuja, yeye nimekuja na kweli nikaja wakanipokea vizuri.
Mhm. Mhm. Wakati unakuja unajiuliza,
Najiuliza kwani nimefika hapo nje ya gate na hivi nini?
mbona
Alafu nilipopiga simu akawa wako busy, nikajiuliza jamani, hivi vitu vya mchongo au kweli?
au
Baadaye nikawa nimetuma message.
ehe, ehe.
Kumbe kweli walikuwa busy, wakawa wameipata message wakanifungulia gate nikaingia.
Mhm.
Sasa kilichonipa uhakika na ujasiri, baada ya kukuta kuna wadada wengine hapa, nikaona kumbe kuna wadada wengine wenyewe shida kama za kwangu.
Mhm.
Alafu tena niliposoma ule mkataba ndo nikajiamini kabisa, kwa sababu mkataba unalinda mimi na bosi.
Ehe. Ehe. Eh. Mhm. Na bosi unamlinda.
Kwa sababu tunaogopaga kwamba uende kufanya kazi kwa mtu akunyanyase, asikufanyie nini.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo niliposoma ule mkataba nikaona kumbe kazi naifanya.
Ndio. Mm.
Nikiwa na shida nitarudi nitaripoti kituoni, kwa maisha yangu yako poa.
Kabisa. Mm. Mhm.
Sasa malengo ya kazi yangu mimi ni kupata mtaji.
Mm. Mhm.
Maketi ndio hivyo na watoto wawili, mmoja yupo shuleni tayari na namlipia ada.
Kabisa. Mhm.
Nikaona hapa nikienda kwa dada Joyce nikipata kazi hiyo nikajituma kama mama tayari nishakuwa na watoto, nipate ada ya mtoto na nijiwekee kiasi kidogo tena ambacho kitanifanya mimi nimiliki mtaji ili niwasogeze watoto.
Okay. Mhm. Kabisa. Mm. Kabisa, kabisa.
Maana huyu mmoja tayari yuko shuleni na mwingine mwaka kesho ataingia shule.
Wow. Ataingia shule.
Kwa hiyo nitakiwa niwe na kitu ambacho kitanifanya watoto niwasogeze, kwa sababu ni matokeo yangu mimi.
Sawa sawa. Ndio. Lazima ukubali responsibility, yani nasema lazima ukubali uwajibikaji. Pale ambapo mtu ulifanya ndivyo sivyo, kubali kwamba hapa kwa kweli nilitakiwa nifanye hivi kwanza kabla sijafanya hiki, si ndio?
Ni kweli.
Unapokuwa umezaa watoto, kabla hujajipanga kiuchumi, unajua kabisa ugumu wa maisha utakavyokuwa, kwa sababu huna cha kuwapa. Sana sana utaingia kwenye biashara nyingine ya ukahaba. Yaani utajikuta unafanya sio kwa sababu unapenda, lakini una watoto wako pale. Na kuna wamama wengi wanajikuta wanalazimika kufanya maisha hayo. Yaani mwanaume tu anampa 5,000, 10,000, lakini anafanyaje sasa ndio apate hela kuwakorogea watoto uji au kuwasongea ugali? Ni maisha mabaya sana sana. Lakini kwa nini tunapitia hayo maisha? Kwa sababu tuliruka stage. Kwamba wakati una bado mdogo, bado binti, Tafuta kazi, jipange, andaa maisha yako, fanya biashara yako, ili unapokuja kuingia kwenye hii stage ya mahusiano, unajua hapa sasa ni majukumu yanakuja. Kwa sababu anazaliwa mtoto, mtoto anahitaji kula, mtoto anahitaji shule, mtoto anahitaji hiki, na mimi na biashara. Hivyo vitu havitanishinda. Lakini wadada, wanawake Tanzania tulivolelewa, na sio makosa yetu. Unajua ni vitu tumevikuta. Tusingelelewa hivyo, tusingekuwa tunakwenda hivyo.
Ni kweli.
Wenzetu ambao huko wameendelea, watoto wanatafuta kazi kwanza, watoto wanafanya biashara kwanza, watoto wanajijenga kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ndio mfumo walioukuta. Sasa by the time wanakuja kuzaa, unakuta yeye tayari ana uwezo, wanamudu kuhudumia nini wale watoto. Kwa hiyo sasa sisi tunajifunza kwa njia ambayo ni ngumu sana. Yaani unakuja kujifunza kwa maumivu kwamba tayari uko kwenye yale maisha. Yaani kama ni kwenye moto ushadumbukia. Wakati unaungua sasa ndio masomo yanakuingia, huku unateketea sasa ndio unaungua.
Eh, ndo nakumbuka.
Lakini tunasema kwa kuwa Mungu alivyotuumba ni kama dhahabu. Unajua dhahabu ili ing'ae inatakiwa ifanyeje?
Nipite kwenye moto.
Wewe umetoka kwenye mkoa unaotoa dhahabu. Kwa hiyo lazima unajibu sawa sawa. Basi kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi. Yaani wewe umepita kwenye moto, manake utashine hivi. Ulivyokuja huku kufanya kazi, utajua kabisa namna gani. Yaani utakuwa na nidhamu. Kwanza utakuwa na nidhamu ya kazi kwa sababu hutafanya ujinga. Unajua ulichokiacha nyumbani ni nini. Huwezi, yani utafanya kazi kwa bidii ili bosi wako akuelewe. Upate hela. Ukipata hela ndio hiyo kama ulivyosema, unatuma kidogo nyumbani na nyingine unaweka ili angalau mwisho wa siku umekaa mwaka miaka miwili, kuna kifungu unatoka nacho ili urudi kule kwa watoto wako ukapate kitu cha kuanzia maisha.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu wala usiwe na masikitiko. Kuna wale ambao wanaweza kuanza, Mungu amewapa neema, wanaweza kuanza sawa sawa, lakini kuna wale ambao huwa hatuanzi sawa sawa. Tunaanza kivingine vingine, lakini tukifika hapo tunachapa bakora, ndio akili zinarejea, ndio sasa tunakaa na tunakuwa walimu. Kwa sababu wewe hiyo story yako, wadogo zako lazima utakuwa unaongoza. Ukiona mdogo wako anataka kufanya mambo ya kijinga, unamwambia wewe, mimi dada yako nimepita hapo, sio. Jenga maisha yako kwanza. Wanaume hawa wapo tu, hawaendi kokote. Wanaume wanaisha.
Hapana.
Hapana.
Wapo. Hauna haja ya kukimbilia. Wewe unamwambia, akisikia itamsaidia. Asiposikia unamwacha na yeye akaungue kidogo. Si ndio? Ndio hivyo maisha tunajifunza kwa njia.
Eh.
Unaweza ukajifunza kwa njia ambayo ni sahihi, lakini unaweza kwenda kujifunza kwa njia ya viboko. Wanasema mpe mtoto wembe, akiulilia wembe.
Mpe.
Sawa sawa. Basi dada Eliza bwana, karibu.
Mimi nashukuru sana, shukuru.
Karibu sana.
Mungu pia akubariki.
Amina.
Maana unatusaidia sana kwa kweli.
Yaani namshukuru Mungu sana kwa kunipa hii huduma.
Amina.
Sana. Yaani mno. Ni kitu ambacho yani nafanya kwa passion kubwa sana, kwa sababu ninaona kabisa namna ambavyo wanawake tuna uwezo wa kuishi maisha yetu vizuri, lakini kwa sababu hatujaandaliwa vizuri na kutokutambua, yani kuwa na yale maarifa ya kujua nguvu na uwezo ambao Mungu ametupa, basi tunabaki tu wanyonge, tunafikiri labda maisha yako kwa wanaume, tunakimbizana nao, lakini kumbe yani ukifungua macho vizuri na unajua ukimjua Mungu mapema bwana, yani utaepuka vitu vingi na utajifunza vitu vingi sana. Kila kitu Mungu ametuelekeza kwenye Biblia. Sema sisi kwani hatutaki hata kusoma, sisi tunataka miujiza tu. Wewe ni kwenda tu natafuta tu ukanyage mafuta kesho uwe tajiri. Hakuna, Mungu ameshakuwekea utaratibu, fanya kazi, tafuta maarifa. Na ukifanya kazi tayari kashasema kwamba utaanza kidogo, unapanda, unakuwa kama mkulima anayepanda mbegu.
Mhm.
Anainyeshea, anapalilia, inakuwa taratibu. Lakini wewe unataka ulale uamke, umenunuliwa sijui macho matatu, umepangiwa nyumba nzima, umefanyaje, matokeo yake ndio hayo.
Tajiri.
Unajikuta una watoto wawili, uwezo wa kuwahudumia huna.
Eh.
Shortcut. Njia ya mkato inakuwaga ni ndefu sana. By the time unakuja kugundua, yani unaona kama nimepoteza muda mwingi. Saa hizi unaanza kufikiria ningekuwa wapi. Lakini no, yale pia ni sehemu ya mafunzo katika maisha. Kwa hiyo hakuna cha kupoteza, alimradi pale unaposhtuka kwamba sasa hebu ngoja ninyanyuke nipambane, ndio muda wako sahihi. Unamshukuru Mungu, na uzuri pia Mungu anasema kwenye neno lake, nitakurudishia miaka iliyoliwa na nzige na nini na nini. Kwa hiyo ule muda ambao wewe unahisi umeupoteza, ahadi ya Mungu ni kwamba atairudisha.
Mradi ukisharudi kwenye utaratibu wake, kufanya kazi zako vizuri, kwa kumtegemea yeye na kumtanguliza yeye, anakwambia atarudisha hiyo miaka kwa namna ambavyo yeye anaweza, anajua. Mimi sijui anarudishaje, lakini Mungu mwenyewe ambaye ana uwezo, ameumba mbingu na dunia, anajua. Wewe unajua namna gani mtoto anakuwa na mifupa ndani ya tumbo la mamake?
Okay.
Kwa hiyo Mungu anajua, yeye ameshaahidi. Kwa hiyo mimi ninachoangalia ni ahadi za Mungu, lakini ahadi zake zinaenda na maagizo yake na sheria zake. Si tunataka ahadi tu, Mungu kasema ananibariki, ndio, lakini anasema anabariki kazi za mikono yako. Sasa una kazi gani ambayo anabariki?
Yako.
Una kazi ya kulia tu na kuzunguka kwa waganga au kwa wachungaji? Hiyo sio kazi.
Mm.
Kazi ya mikono yako, nenda kafanye kazi inayoonekana.